We zombie haujui mi ndo Simba noma, Simba Dangote. Yeah, of course nikisema hivyo najua unafahamu kwamba anamzungumzia nani. Anamzungumzia msanii Diamond Platnumz, CEO wa Wasafi Classic Baby. So this time round Diamond Platnumz bwana aliweza kutangaza kwamba tarehe 16 mwezi wa 11 2023 kijana mmoja wa Kitanzania TZA ataweza kupata na fursa kubwa zaidi kuweza kutangaza kipaji chake. What am I trying to say here? Tarehe 16 bwana ya mwezi huu wa 11 Diamond Platnumz ama uongozi wa WCB Wasafi itaweza kuzindua msanii mpya. Yes, of course, kama unavyofahamu ni kwamba Wasafi wana muda mrefu sana hawajazindua msanii mpya. Kulikuwa na tetesi kwamba mwaka jana angezindua msanii mpya pale, lakini ikaenda hivyo na hawakuzindua. So mashabiki na watu wengi sana, wadau wengi katika music industry wamekuwa na dukuduku, wanasema je ni nani? Je ni nani? Maneno yamekuwa mengi sana. Wengine wakisema kwamba huenda labda ni Founder TZ, Founder TZ yule dogo ambaye alikuwa anaishi kwa kambi kule Tanzania, yule mwenye memba sijui ile jipo inasema nataka niwe na hela kama Mondi, nchi mzima nijue. I think you know who we're talking about. Watu wamekuwa wakispeculate labda ni Founder TZ, lakini pia kuna watu ambao wamedhani kwamba ni huenda ikawa ni Mavokali. Mavokali msanii aliimba I wanna be a soldier, oh, soldier, oh, soldier, oh, nena nene commando. So maneno yamekuwa mengi, lakini kama unavyofahamu kulikuwa na story nyingi sana before kuhusu msanii Hanstone. Msanii Hanstone yule ambaye alihusishwa katika ngoma ya Yokote na Maua Sama, yule kijana yuko bedi kwa chini kitanda ni nini nini, Yokote. So watu wamekuwa wakispeculate sana kwamba huenda labda ilikuwa Hanstone, lakini kama unafahamu Hanstone alikuja Wasafi akaja akatoka. Huyu Founder TZ ndio watu wana speculate, kuna Mavokali, kuna msanii B2K. So maneno ni mengi sana na washikadau wengi kwa katika mziki wametoa nini yao. Kuna video clips ambazo zinasambaa, watu wameweza kuongea, kina Gardner G Habash akiwa ni mtangazaji yule wa Clouds FM, kina Frederick Mundala mtangazaji wa SNS. Watu wapo wengi ambao wametoa maoni yao, lakini ukitizama maoni mengi, wengi wangependa kwamba labda Diamond Platnumz atoe msanii wa kike this time round. Kama unavyofahamu WCB ina msanii mmoja tu wa kike ambaye ni Zuchu. Utanitajia Queen Darling labda, lakini Queen Darling sasa hatuwezi sema kwamba anafanya mziki as such. Kwa hivyo wengi wameweza kuomba sana labda ingekuwa msanii wa kike ili soko la mziki liweze kuongezeka, wasanii wa kike. Lakini kuna wale ambao wanasema kwamba hata akiwa wa kiume labda WCB this time mbona asichukue msanii wa hip hop. So watu wengi sana wamekuwa wakispeculate. Wewe kama shabiki wa mziki wa East Africa, wewe katika comment section hapo naomba uweze kutuambia unadhani msanii mpya ambaye tarehe 16 atakuwa unveiled pale WCB, wewe unadhani ni nani? Niandikie jina hapo katika comment section, yule mwenye unafikiria. Lakini kwa sasa WCB kama unavyofahamu, mzao wa kwanza pale katika wasanii waliopita WCB, mzao wa kwanza alikuwa Harmonize, lakini pia akaja akafuata Rayvanny, baada ya Rayvanny akafuata Lavalava, akaja Zuchu, akaja Mbosso, na wote hawa of course wamekuwa wakubwa na wametengeneza mihela na wametupatia mziki mzuri. Nakwambia ukiulizwa record label 5 bora hapa Afrika nzima huwezi kosa kutaja WCB. Ya kwanza itakao kuja labda ni Mavins ya Don Jazzy, lakini I bet nyingine itakayofuata ni WCB. So sisi kutoka kwetu kwa timu nzima ya Watamu Online What's Poppin, tungependa kumpa pongezi WCB na Wasafi, na tuna uchu wa kusikia huyu msanii mpya ambaye amepikwa miaka hii yote. Atakuja na lipi? Atatuonyesha makubwa yepi? How I wish. Unajua something very funny, kuna watu hata wanadhani huenda ikawa labda ni Ibra. Kuna wakati kulikuwa na maneno kweli huenda akawa ni Ibra wa Konde Gang anatoka ana join WCB, lakini kama unavyojua bwana, Zombie haujui. I mean Diamond Platnumz ni mtu wa kutushangaza na hana dogo bwana. Currently Diamond Platnumz ana trend na ngoma yake ambayo ni Jina kwa kama amemshirikisha na Diamond Platnumz, ngoma inafahamika kama Makomando. A lot is there. Sisi kama Watamu Online TV, msanii huyu akiwa unveiled tutakuletea na tutafahamu kufika tarehe 16 kitaeleweka. Maana Mwiskusha Lamani nyuma ya mitambo of course ni Presenter Sami 254. Hii ni What's Poppin. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. I'm out.